Yusuph Kagoma ni mchezaji wa Simba Sports Club. Kwa mujibu wa vyombo vinavyosimamia michezo hii, wameshatoa leseni na vibali vyote kwa ajili ya kumruhusu Yusuph Kagoma kuweza kuitumikia Simba Sports Club. Ligi bado ni mbichi, mambo kama haya hayapaswi kutokea, na mimi sidhani kama Yanga wako interested na Yusuph Kagoma kwamba wanamhitaji kwenye kikosi chao kihivyo, bali wao wanafanya kukomoana ili sheria ziweze au kanuni ziweze kufanya kazi mahali pake. Hebu tumsikilize msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally ana yapi ya kusema kuhusiana na version yake kuhusu na Kagoma. Kazia Zabibu.
Yusuph Kagoma ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Wao hawana mamlaka ya kutambua uhalali wa mchezaji wa Simba Sports. Wao hawana hiyo mamlaka. Wenye mamlaka ya kuthibitisha uhalali wa mchezaji ni TFF, Tanzania Football Federation, ndio wenye mamlaka ya kusema, na mamlaka imetupa sisi leseni ya kumtumia Yusuph Kagoma kwenye michuano ya ndani, na mamlaka zimetupa kibali na leseni ya kumtumia Yusuph Kagoma kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wao wamtambue, wasimtambue, wamjue, wasimjue, Kagoma ni mali halali ya Simba Sports Club. Lakini nini nakiona mimi? Nachokiona ni kwamba wanaumia mno kumkosa Yusuph Kagoma na wanatamani kumpata mtu aina ya Yusuph Kagoma. Roho zao zinawauma, yani kila wakimwona Yusuph Kagoma roho zao zinapata kidonda kipya kibichi. Sasa mimi niwaambie tu kwamba wanatakiwa kuwa wavumilivu, na mimi nawapongeza sana wale mabwana, wana uwezo mkubwa wa kuvumilia. Wavumilie. Walivumilia hivyo kwa yule mchezaji wa Zambia, wakamsubiri kwa muda wa miaka 7. Baadaye, baada ya Simba Sports Club kusema inatosha, wao ndio wakamchukua. Vivyo hivyo kwa mchezaji namba 20, miaka 15 wanamendea mate. Baada ya kumaliza Simba Sports Club, wao ndio wakamchukua. Walivumilia mwaka mmoja wa Magician, namkumbuka Magician aliyetambulishwa kwenye jeneza. Sisi baada ya kumtimua wao wakaja wakamchukua. Kwa hiyo wavumilie, wavumilie. Tulimchukuaga Morrison kwenye mikono yao kiubaya ubwela, akakaa kwetu miaka 2, wakamvumilia, wakasubiri miaka 2, hatimaye wakamrejesha. Kwa hiyo kwa Yusuph Kagoma mwendo ni ule ule, hatujabadilisha formula. Wasubiri mpaka tutakapomalizana na Yusuph Kagoma, na wao ndio watatimiza malengo yao ya kumiliki Yusuph Kagoma. Na Kagoma ni kijana mdogo, ana miaka 23, 22. Maana yake Kagoma ana uwezo wa kukaa Simba Sports Club kwa miaka 10 na hii 12. Maana yake ni kwamba Yusuph Kagoma atakwenda kwenye timu yao akitimiza miaka 35.